السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya uhai, na sisi tukawa ni miongoni mwa wale waliobahatika kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ijapo hatuna hakika kuwa tutakuwa ni miongoni mwa wenye kuumaliza huu mwezi, lakini twaweza kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kama alivyotujalia kuwa tumeweza kubahatika kuupata mwezi huu, basi twamuomba atujalie tumalize ili tuweze kupata kheri za mwanzo wa mwezi na vile vile tuweze kupata kheri za mwisho, ikiwa kheri zote zimekusanywa kwenye mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Falhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Na kwa nini tumshukuru? Ni kwa sababu ni kwa rehma zake na matakwa yake mwenyewe kutujalia sisi hii neema. Hakuna mtu yeye ni ahal ya kuwa abaki yeye katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nina imani kuna watu wengi waliozungumzia mwezi huu na waliopanga mipango ya mwezi huu na wameondoka bila kutarajia, ikiwa mmoja wao ni huyu tuliyemzika leo au ambao tumemswalia pamoja sasa hivi kwenye msikiti huu Masjid Rahma. Wenzetu sasa hivi waendelea kumzika. Yule tayari alikuwa hayupo kwenye listi ya watakaofunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mungu amrehemu yeye na awarehemu wote waliotangulia, na sisi Mungu atupe umri mrefu wenye baraka uliojaa matendo mema, na ukifika mwisho wetu vile vile tupate mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, imekuwa ni mazoea mazuri ya watu kukutana kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu kukumbushana, na sababu ni kuwa huu mwezi wenyewe twatakiwa sisi tuongeze zile juhudi zetu katika kutafuta ukaribu na Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo mmoja wapo ni hili la kukumbushana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetuamrisha kwenye Qur'an, kumbushaneni, kumbusha, fadhakkir. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kumbusha huwafaa walioamini, yani waliomwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kunufaika wao kwa kukumbushwa. Na hili jambo ni mujarrad, mwanadamu hughafilika, akapigwa kidogo na upepo, akatoka katika line, akafanya ya kiubinadamu, lakini akionyeshwa yuwaona, na akikumbushwa yuwakumbuka, na akiaidhiwa pia huaidhika. Kwa hivyo hili la kutoleana mawaidha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Ni kuzidi sisi kukumbushana na kuletana karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze kufanya hisabu zetu. Yote haya ndugu zangu ni kwa sababu twafanya kwa ajili ya mwisho wetu. Yote haya ni kwa ajili sote tuamini kuna mwisho. Yani ule mwisho pale ndio utakao tuamulia sisi, je, tumefaulu au tumefeli. Sasa sisi huhimizana tu kukumbushana na kushikana mikono, kupelekana kwenye kheri, jamaa, kuna kifo, tutakufa, itafika mwisho. Sababu ni hiyo kwamba sisi tuamini tuko duniani kwa muda maalum, na ipo siku tutakuwa hatupo katika dunia, na siku tutakapoondoka duniani ndio mwanzo wa furaha unapoanza au mwanzo wa huzuni unapoanza. Wajute wote, watajuta wale waliokuwa ni wazuri, kwa nini wasiongeze kuwa wazuri zaidi ili wapate mazuri zaidi wale walioyaona. Na watajuta wabaya vile vile, wajute kwa nini tumekuwa wabaya, leo tumefika hapa tulipo, tusingekuwa wazuri na sisi tukapata mazuri kama walivyopata wale wenzetu. Ndipo kukawekwa hili jambo la kukumbushana. Hakuna lengine. Hata mwezi mtukufu Ramadhan kuwa ni mwezi wenye baraka, hufunguliwa milango ya janna, ikafungwa milango ya moto, wakatiwa katika silsila mashetani. Yote ni kwa sababu tu ya huyu mwanadamu afanyie hesabu nafsi yake, atambue yeye yatoka wapi na yuenda wapi na ni mambo gani yanamsubiri mbele yake. Haya basi, chukueni hii Ramadhani kama zawadi ili mupate kuwa karibu na Allah. Milango ya janna iko wazi, ni ishara njema hii ya kuwa Mungu anawakaribisha kwenye kheri, na milango ya moto imefungwa, ni ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu awaepusha na mabaya haya na machafu na mashetani kutiwa katika silsile zile na kupunguzwa zile pawa zao na nguvu zao. Vile vile ni kupewa sisi moyo wa kwamba fanyeni, hata yule mwenye kuwashawishi sasa hivi hana tena zile nguvu. Patilizeni huu mwezi wa kheri, mukusanye zile baraka zote zilio ndani, baraka za kusamehewa madhambi yenu, baraka za kuongezewa ajir na malipo katika ibada zenu, baraka za kuachwa hur na moto wa jahannam, baraka zote za kimaisha, za riziki, za watoto, baraka za elimu na kila kitu. Patilizeni. Ndilo lengo ndugu zangu Waislamu. Mimi mada yangu hasa ilikuwa nimeipa na itakuwa ndio mada yetu ya Ramadhani yote kwenye siku hii yangu ya Jumanne kila baada al-asr. Mada nzima nimeita kuwa vipi utakuwa mwema na vile vile mwenye kuwafanya na wengine wawe wema. Kaifa takunu abdan salihan wa muslihan, yani utakuwa vipi mja mwema wewe na kisha urudi uwe sasa pia wewe wafanya na wengine wewe wema. Haya ndio yatakuwa mazungumzo yetu ndugu zangu. Kwanza kabisa kwenye habari kama hii, tutakuwa vipi waja wema kisha tutengeneze wengine? Tutabaki pale pale, kwanza tuwe wema sisi. Manake mtu kwanza huwa mwema yeye ili kile anachotaka ili wafaidi wengine awe yeye amefaidika nacho. Kile kizuri unachotaka wakihisi wengine, wewe umekihisi mwanzo. Ule utamu unaotaka watu waupate, huo utamu ule umeupata wewe. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafanyia dham wale ambao wanaamrisha watu mazuri, lakini wao wenyewe hawapo hivyo. Wala haimaanishi kwamba wewe huwezi kukataza mabaya wala kuamrisha mema mpaka uwe wewe umekuwa ni perfect. Yani kwamba wewe ukiwa hufanyi lile jambo ndio uwakataze watu. Na ikiwa manake huabudu Mungu, basi hufai kumwamrisha mtu amwabudu Mungu, la. Lakini tutazungumza katika ile min jihatil kamal, atamuruna an-nasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Yani nyinyi mwataka kuamrisha watu mazuri wawe watu wema, na filhali mmesahau nafsi zenu. Kwa hivyo tutaanza kuzungumzia kwamba vipi tutakuwa sisi wenyewe ni waja wema, waja wazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu. Yeye Mungu alitaka sisi tuwe wema, kwa sababu alipomuumba Adam alayhi salam Wale malaika wote walikuwa, sitaki kutumia lugha walipinga, lakini hawakuwa kwenye rai hiyo, waliona, walitoa maoni mengine wao. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah azza wa jalla alikuwa ashapanga yeye katika ilmu yake subhana kwamba aumbe wanadamu na wanadamu wale wawe na mazuri mengi na vile vile wawe na mabaya. Wanadamu wale wawe wale watakaokuwa top kwenye kumwabudu Mungu na kutengeneza na kuleta mambo makubwa makubwa, na vile vile wapatikane wale watakaokuwa waovu na waharibifu na wavundifu. Huu ni mpangilio wake Allah azza wa jalla, alikuwa ushaupangilia. Kwa hivyo utaona kuna wengine husema lau kama baba yetu Adam kula ule mti tungekuwa tuko peponi leo. Mwenyezi Mungu alikuwa ashapanga kwamba yatokee yote ya kutokea ili tuje katika hii ardhi. Hata alipoanza kumuumba, licha ya kwamba alikuwa peponi, Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardhi, sio fil janna, fil ardhi khalifa. Kwa hivyo ilikuwa lazima kutokea yaliyotokea kwa hikma yake Allah na ujuzi wake, ili watu waje waishi katika hii ardhi. Lakini katika hii ardhi hapa si mahali pabaya bahat, kwamba ni mahali kwa kuwa mshaletwa katika ardhi nyinyi ni watu wabaya. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wa imma ya'tiyannakum minni, katika hiyo ardhi, wa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Katika sura Taha, fala yadhillu wala yashqa. Kwa hivyo si kwamba hapa duniani ni mahali pabaya, na mimi kila ninalolizungumza nitachukua fursa ya kutaka kufahamisha ule ufahamu uliokuwa wa kimakosa. Ufahamu wa kimakosa ni ufahamu wa kuiona hii dunia kwa namna zake zote ni mbaya, aidha ni kwa sababu ya yale tuliyoyapokea au ufahamu uliokuwa sio sawa katika baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaweza kueleza baadhi ya ayat kwenye Qur'ani akawa aeleza ni habari, watu wakachukulia kwamba Mwenyezi Mungu maelezo haya ni ya kuonyesha kwamba hii dunia ni mbaya. Mfano aya ambayo inasomwa sana na uadh wanaotoa mawaidha, inayotolewa sana katika durus, pale watu wanapotaka kuifanyia dham dunia hutaja sana aya hii iliyo katika surat Ali Imran. Mwenyezi Mungu asema zuyina linnasi hubbu shahawat, wamepambiwa wanadamu kupenda shahawat, minan nisa, wanawake, walbanin, na watoto, walqanatir almuqantara, na pesa, walqanatir alqantara min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwama, na mafarasi wale wazuri, walan'ami, na wanyama, walharth, na mashamba, walharth walan'am walharth, dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Mwenyezi Mungu asema hizo ni starehe za maisha ya dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab, na kwa Mwenyezi Mungu ndipo penye marejeo yaliyokuwa bora zaidi. Yale mazuri yote yako kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Aya hii ukiichukua kwa juu juu utaona kwamba hivi ni vitu vibaya, manake zuyina linasi hubbu shahawat, watu wameumbwa kupenda shahawat, kwa hivyo shahawa ni kitu kibaya. Minan nisa, wanawake, kwa hivyo wanawake ni watu wabaya, sababu watu wa dunia hawa. Walbanini, watoto, kwa hivyo watoto ni watu wabaya. Walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda, kwa hivyo hizi mali pia ni katika lazima tuizipe mgongo zote hizi, yani zinachukuliwa hivyo. Lakini ukienda ukisoma Qur'ani vizuri utapata Mungu hapa hajapinga hata moja katika haya aliyoyataja. Mungu tu ametoa ni habari na ameeleza ule ukweli wa mambo ulivyo. Wameumbwa wanadamu kupenda hizi shahawati. Sual, sivyo wanadamu walivyoumbwa kupenda hizi? Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Haijakuwa Mungu hapa Asema kwamba hivi vitu ni vibaya. Mungu aeleza ile reality ya yale mambo alivyo, ndivyo mwanadamu alivyoumbwa, kapambiwa kupenda shahawat minan nisa, wanawake. Tayib, ndiyo ni kweli wanaume wote hupenda wanawake. Sio kweli jamani, wanaume hawapendi wanawake. Mwanamume yoyote hapendi mwanamke ni naqs, ni mapungufu, wala sio sifa, ni maradhi wala sio uzima. Lakini swali liko hapa, huyu hawa tunaowapenda wanawake, Allah Azza wa Jalla wametuonyesha njia mbili za kuweza wewe kuridhika nafsi yako katika mapenzi yako hayo na shahawa zako hizo ulizo nazo, kwamba hawa wanawake kuna njia mbili: njia ya kuwaoa upate ajir na thawabu, ufurahi nafsi yako na thawabu, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Lakini mwanamke huyo huyo shahawa hizo zaweza kukuingiza katika haram. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Walbanin, na watoto vile vile. Kuna aya Mwenyezi Mungu atuambia, hakika miongoni mwa watoto wenu na wake zenu ni maadui. Lakini haimaanishi kwamba ni maadui wakati wowote, ni wakati watakapowaamrisheni nyinyi mumsahau Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, wasiwashughulishe wake zenu na watoto wenu mukasahau kumkumbuka Mungu, mukasahau kuswali na kufanya ibada nyinginezo. Lakini hawa hawa watoto wako watakuwa ni kheri kwako wewe watakapokuwa ni watoto waliokuwa wema na ukawalea vizuri na ukawafundisha, itakuwa ni ajir kwako na malipo. Ndio hao waliotajwa katika hii aya, zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisai walbanin walqanatir almuqantara. Pesa vile vile, pesa sio mbaya tu kila wakati. Pesa uzuri wake na ubaya wake ni pale itakapomilikiwa na yule anayemiliki ndiye ataifanya ile pesa iwe ni mbaya au ni nzuri. Fa ni'mal malu salih lirajulin salih, mali bora ni inaomilikiwa na watu bora. Mali nzuri ni ile iliyo katika mikono ya watu waliokuwa wema. Kwa nini? Kwa sababu ataifanya ile mali na kuitumia katika njia za kumwongezea yeye imani na ajir na thawabu na kuzidi kuwa mwema na kujenga mujtamaa na kurekebisha palipoharibika na kuleta islah. Na mali ile ile ndiyo inaweza kuwa ni halak, ni maangamivu na ni fitna na ni adhab itakapomilikiwa na mtu ambaye ataitumia vibaya, ataitumia katika kujiangamiza yeye na kuangamiza familia yake na kuleta uharibifu na fasadi katika ardhi. Sasa huwezi moja kwa moja ukachukulia kuwa mali ni kitu kibaya. Alqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda ni hasaba ya matumizi ya yule atakayemiliki. Wakadhalika alkhailu almusawwama, tuweza kusema kwa ulimwengu wa leo labda magari, alan'am, wanyama hawa, mashamba, alharth. Mwenyezi Mungu asema dhalika mata'ul hayati dunya, na ndio ukweli, hizo ni starehe za dunia. Haimaanishi kwamba ni vitu vibaya. Mungu aeleza hizo ni starehe za dunia, na hakuna anayekataa kwamba ni starehe za dunia, lakini Mungu atukumbusha mwisho, wallahu indahu husnul maab, kwamba hizi starehe za dunia zote zisiwashughulishe na kuwafanyeni nyinyi kwazo mukawa ni wenye kwenda mahali pabaya, mkakosa yale mazuri zaidi yaliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaposema wal akhiratu khairun wa abqa, haimaanishi dunia ni mbaya. Kwa hivyo ubaya wa dunia ni ubaya wa wale wakaazi wa ile dunia watakapoyafanya mambo yale ya dunia mabaya ya wakakosesha wao furaha ya kesho akhira. Lakini Mwenyezi Mungu katika sura hiyo hiyo Ali Imran kwenye aya nyingine awaeleza watu aina mbili, asema wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahum fil akhirati min khalaq. Kuna watu waomba dunia, wao wataka tu Mungu awape dunia, manake malengo yao yameishia hapa duniani. Lakini kisha Mungu baadaye akawataja wengine akasema wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana.
Kuna wale ambao walimuomba Mungu wakamwambia, ewe Mola, tupe sisi katika hii dunia mazuri, wa fil akhirati hasana, na tukifika akhera pia tupe mazuri, wa qina adhaban nar. Kwa hivyo baba yetu Adam kuteremshwa katika hii dunia si ishara ya kwamba ameletwa mahali pabaya. Atarudi kule kule aliporudi, lakini kwa sharti afuate muongozo ule atakaouleta Mwenyezi Mungu, utakaotupa sisi dira na namna ya kuishi katika hii dunia. Yapi twafaa kuyafanya na yapi hatufai kuyafanya. Ukifuata muongozo huo, wewe Mwenyezi Mungu asema hutokuwa na hofu wala hutakuwa na huzun, hutakuwa muovu wala hutapotea. Kwa hivyo duniani una vitu umeletewa na Mwenyezi Mungu, au kuna vitu tumeletewa na Mwenyezi Mungu. Tukishikamana navyo vitu hivyo vitatupa sisi dhamana ya kuwa sisi hapa duniani tutaishi vizuri, na tutakaporudi kule kwenye asili yetu kule tutakwenda vizuri. Hapa duniani ili tuishi vizuri ni kufuata huo mwongozo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa ni wasafi, tupokelewe katika ile pepo ambayo ndiyo asili yetu. Ile pepo, ndugu zangu, lazima tuelewe kuwa kule haingii mtu mwenye dhambi abadan. Mwenye dhambi peponi haingii. Mwenye kuingia peponi ni lazima mtu awe ni msafi. Wale watakao kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na madhambi pia wapo wale watakaosamehewa, lakini hawatoingia peponi mpaka wasamehewe. Mwenyezi Mungu awasamehe, awaambie kweli, waja wangu mlifanya madhambi, lakini nimewasamehe, sasa nendeni peponi. Kwa nini? Kwa sababu peponi hawaingii watu wachafu. Na ndipo baba yetu Adam alipokosea tu alitolewa, maana pale ni mahali watakiwa watu wasifanye madhambi. Na wale ambao watakuwa wana madhambi watastahiki kuadhibiwa. Miongoni mwa wale waumini wenye itikadi safi watakaokwenda peponi baadaye, basi kule kuadhibiwa kwao itakuwa ndio kusafishwa. Watasafishwa, kisha baada dhalik watapelekwa peponi. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka sisi katika hii dunia tuwe ni waja wema, kwa lengo lile lile la kwamba sisi tuna mahali petu tulipotoka pazuri, na tutakiwa turudi kule, na hatuwezi kurudi, ni lazima tuwe ni watu wema, wanadamu wema. Wanadamu wema ni wale walioishi katika hii dunia wakifuata muongozo wa yule aliyewaumba na yule waliotumiwa. Wakiishi kwa muongozo huo, Allah Azza wa Jal atatuchukua, ataturegesha katika asli pale kwetu tulipotoka, mahali ambapo tutakwenda kupata yote na zaidi ya yale yaliyokuwa yakitudanganya hapa duniani. Fikiria lolote katika hii dunia unalolipenda, basi Mungu amekuwekea lile ambalo wewe hata hujawahi kulisikia lilivyo, wala kuliona, wala hata ukalifikiria liko vipi, basi sivyo vile unavyofikiria. Mfano, wanaokumaliza wewe hapa duniani wanawake, kutoka kwa halali mpaka ikawa huwezi kustahimili. Sasa vumilia, fuata mwongozo wa Qur'an, Mungu akuregeshe kule. Mungu amekuandalia wanawake kule, wawaze namna utakavyowawaza, sivyo vile fikra zako zitakapofika, kutokana na uzuri waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatosha kwamba ni wanawake wengi kwa mtu mmoja atakaozawadiwa na Allah Azza wa Jalla. Huo ni mfano mmoja, na vyote vingine unavyoviona ni vizuri. Vyote unavyoviona leo ni vizuri katika hii dunia. Mwenyezi Mungu ametokea zaidi ya hivyo, kiasi cha kwamba hata ukafikiria wewe, basi fikra zako haziwezi kufikia ukajua ni kipi hasa Mwenyezi Mungu alichotuwekea kule vya kufanana na duniani. Sio kufanana kwamba viko sawa. Chochote unachokiona duniani, kama ni godoro zuri na kitanda kizuri, basi kule kuna kitanda hujawahi kukiwaza wewe, Mungu ametuwekea.
Lakini yote haya ndugu zangu ni mpaka sisi tuwe waja wema. Kwa hiyo Mungu ametaka sisi tuwe waja wema. Na kuwa mja mwema ndugu zangu, as-salah, yani huu wema, yani kuupata wema si jambo la watu maalum. Mungu hakulifunga hili ni jambo la watu maalum. Kwa lugha nyingine, wema upo ulipo, kila anayeutaka ataufuata alivyo, Mwenyezi Mungu ataumpa. Man jad wajad, wewe ukijipinda kutaka jambo utapewa. Nasema hivi ili itoke kwenye mawazo kwamba sisi tutakuwaje kama kina fulani, wale wenyewe bwana, wale mashehe bwana, wale wamezaliwa katika familia zao bwana, walikuwa ni walimu, wale bwana wana usuli, wale bwana, wale bwana sisi bwana, wale Qur'ani ni lugha yao bwana, wale. Tutoe haya mawazo kabisa. Wema ama Uislamu ambao ndio nidhamu ya kutufanya sisi tuwe wema, si wa mtu, ni wa autakae. Ulimuacha Abu Jahal na Abu Lahab ukamkubali Bilal kwa sababu Bilal aliutaka. Haikujalisha wale wawili wametokea wapi na huyu Bilal naye katokea wapi. Kinachotazamwa hapa kati ya hawa aliyeutaka Uislamu ni nani? Bas aliyeutaka Mungu aliumpa. Innamal ilm bitaallum wa innamal hilm bitahallum wa halumma jar wa innama as-sabru bitasabbur wa innama as-salah wa hakadha. Yani kwamba wewe ukiwa wataka kuwa mwema utakuwa, hakuna pingamizi kwa sababu ya rangi yako, kabila yako, ukoo uliotoka, maisha unaoishi, hali ya kijamii ulionayo, haijalishi. Wewe ukiutaka Uislamu na ukataka kuwa mwema, Mwenyezi Mungu atakuongoza na Mwenyezi Mungu atakupa huo wema na Mwenyezi Mungu atakulipa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi watu, enyi watu, hakika tumewaumbeni nyinyi watu kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke, Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabail, tukawajalia mukawa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Litaarafu, kwa lengo la kuwa mutambuane, mujuane, musaidiane, mupeane, mukae pamoja na mambo kama haya. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kati yenu nyote mwenye ukarimu na utukufu na daraja mbele ya Allah azza wa jal ni yule atakayekuwa karibu na Mungu zaidi, yule aliyejiwekea kinga baina yake na adhabu ya Allah, akawa ni mwenye kutekeleza yale anaomwamrisha Mola wake na akawa ni mwenye kuacha yale anamkataza Mola wake, akawa ni mja wa Mungu katika hali zote, mpaka hali ya dhambi pia. Hata akifanya dhambi yeye ni mja wa Mungu. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Ikawa hataki kosea, bado ajua mimi ni mja wa Mungu, na anarudi kwa Mola wake na anaomba istighfar. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huu wema au kuwa mwema haujatengenezwa wema huu kwa watu maalum. Wema uko ulipo pale, na anayeutaka huu wema ataufuata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia na atakuwa mwema. Ndugu zangu, tufanyeje tuwe watu wema? Tufanyeje tuwe watu wema? Jambo la kwanza, tunatakiwa tufanye sa'i, twende mbio, tutafute huu wema, twende mbio mpaka tuwe ni watu sisi tumekuwa ni tofauti kati ya watu. Tofauti hii ninayoieleza si Tofauti ya kwamba utakuwa wewe ni kiumbe kingine, lakini tofauti ya kuwa wewe mwenyewe utajihisi kwamba mimi nimekuwa ni mtu mutamayiz, na kilichokufanya uwe tofauti ni alaka yako wewe kwa Mola wako ni tofauti na wengine. Hili jambo halipatikaniwi ila kwa juhudi, as-sa'i litamayuz. Na ili ufikie katika hilo kuna mambo matatu. Leo tutalieleza jambo moja peke yake, alafu mihadhara yetu mingine tutakuwa ni wenye kuendelea. Jambo lenyewe, ili ndugu yangu uwe mwema, tengeneza mafungamano yako na Mola wako. Tengeneza mafungamano yako na Mola wako. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad khalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tumemuumba huyu mwanadamu na twajua sisi kile kinachomtia wasiwasi nafsi yake. Mwenyezi Mungu asema na sisi tuko karibu naye zaidi kuliko mshipa wake wa roho. Duniani unaweza ukaishi ukawa wajaribu kutengeneza mafungamano yako na wale watu wako walio karibu, wazazi wako, mke wako, watoto wako, lakini kwa udhaifu wetu ukamsahau Mungu wako. Narejelea haya maneno munifahamu. Mtu anaweza akataka kutumia akili yake kama mwanadamu kuwa mimi natakiwa niishi vizuri na watu wangu, lazima nitengeneze alaka nzuri mimi na watu wangu. Ukatengeneza alaka yako na watu wako wa karibu, ambayo ni familia yako, watoto wako, mke wako, lakini kwa ubinadamu wako ukamsahau Mungu wako ambaye asema kwenye Qur'ani, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hii ni ishara ya kwamba ni vizuri mtu kujenga alaka yake na wengine wote, lakini kwanza jenga mafungamano yako na Mungu wako, yawe ni mafungamano mema. Kwa lugha nyingine naweza kusema fanya musalaha, suluhisha baina yako na Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu kile unalolifanya wewe la kutaka kuwa karibu na watu wako, maana yake ni kwamba wataka uishi nao kwa kusaidiana, kwa kupeana. Peke yako huwezi kufanya jambo mpaka ushirikiane na wenzako, ama sivyo? Ndipo ukafikiria kwamba nataka kujenga mimi uhusiano wangu na watu wangu wa karibu. Lakini usisahau, nyote mkataka kuyafanya mambo yenu bila ya kuwepo uwezo wa Allah Azza wa Jalla, hamwezi kufanya lolote. Sasa kwa kuwa wayataka mazuri kwenye dunia, kwanza mtafute aliyeumba dunia, naye ni Allah, na aliyekuumba wewe naye ni Allah. Tengeneza alaka yako na yeye Allah Azza wa Jalla, iwe ni alaka kawiya, kumwabudu yeye peke yake, kumtegemea yeye, kumuomba yeye. Ujue Mungu akiwa karibu na wewe hakuna chochote kitakufika, na yote unaoyataka yeye Allah ni muweza. Wewe unapomwendea yoyote afanikishe jambo lako, wewe mwenyewe uenda na wasiwasi kwamba aweza akanifanyia na aweza asinifanyie, kwa sababu hana nguvu. Na ndio maana leo ni makosa kumwita mtoto Aziz peke yake, mwite mtoto Abdul Aziz. Yapo baadhi ya majina ya Mungu ukishikanisha na Abdu ni sawa, na usiposhikanisha pia ni sawa. Rahim mathalan, waweza kumwita mtoto Rahim, lakini huwezi kumwita mtoto Ar-Rahman ama Al-Aziz. Lazima utie neno Abd, kwa sababu Aziz yamaanisha mwenye nguvu za kipekee, hazina mipaka, mwenye kufanya jambo lake wakati anaotaka, na lake jambo lazima lishinde na lazima liwe. Nani wa kuombwa? Ni huyu ama ni yule unayemwendea ukiwa wajua wewe kwamba aweza akanipa na awezi asinipe? Sasa ikiwa alaka yako Iko karibu na Allah Azza wa Jalla, umefungamana naye, ujue una Mungu ambaye hashindwi na jambo. Mambo yako yote wewe yategemeze kwake, na hapo ndipo Mungu anapokutihini kukuangalia imani yako wewe iko vipi. Na ndipo ikawa, ndugu zangu Waislamu, Uislamu wote kwanza umesimamishwa na itikadi na aqida. Uislamu umesimamishwa na tauhid. Ndugu zangu Waislamu, hili neno la tauhid lisibaki ni neno la watu kuhimizwa bila ya watu kulifahamu maana yake na kutendea kazi katika maisha. Ikawa tumebaki ni maneno, lazima tuwe watu wa tauhid, lazima tuwe watu wa tauhid, filhali sisi vitendo vyetu viko mbali na tauhid. Kuwa ni mtu wa tauhid, ndugu zangu, ni kuwa wewe umempwekesha Mungu pekee, ndiye muweza, ndiye anayefaa kuogopewa, ndiye anayeweza kunitatulia matatizo yangu, ndiye mwenye kudhuru na kunufaisha, na ndiye mwenye nguvu za kipekee ambaye hakuna yoyote mwingine aweza kumwingilia na ambaye aweza kuzuia. Yani tuwe na hiyo itikadi qalban wa qalaba, maneno yetu, vitendo vinathibitisha hivyo. Lakini tusiwe tu twataka kuzungumzia, ni kweli tauhidi ni jambo kubwa kabisa, lakini twende ndani, twende kwenye kiini cha tauhidi ni nini. Sasa wewe wazungumzie tauhid kisha una dhaifu katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Jambo dogo tu wewe unataka kwenda kuangaliliwa, unataka kwenda kufanyiwa matalasimu, unataka kwenda bal sikilizeni mjue ule uzito wake. Mtume wetu Muhammad alipozungumza kwamba kuna aina ya watu siku ya Kiyama, alipotaja kwamba kuna makundi 70 yataingia peponi bila ya hisabu, 70,000 makundi hayo yataingia peponi bila ya hisabu. Mwajua ile hadithi mpaka Akasha yule akasema, Akash bin Muhsin, ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu anijalie na mimi ni miongoni mwa hao. Mtume akamwambia na wewe ni miongoni mwa hao. Mnajua walimuuliza Mtume hao watu ni watu aina gani? Tazama tu vile Mtume alivyosema, subhanallah. Akasema alladhin la yarqun, ni wale ambao la yakun, hawajichomi chomi kwa kutafuta madawa, wala yarqun, hawana mambo ya kuomba kufanyiwa ruqya, wa ala rabbihim yatawakkalun. Mimi niko hapa tu kuwa ruqya yafaa shar'an kumsomea na mtu kusomewa, lakini kwa nini hawa 70,000 wameambiwa, wamebashiriwa janna bila ya hisab, na Mtume akasema ni wale ambao hawapendi kufanyiwa ruqya? Wanazuoni wasema si kwa sababu ruqya haifai, lakini min shiddati tawakkulihim ala Allah la yartaqun, hawaombi mtu yoyote wafanyie ruqya, sababu ya kumtegemea kwao Mungu sana, hawataki hata mtu aje awafanyie ruqya. Nafikiri mmenifahamu ninapopalenga hapa. Si kwamba kufanya ruqya haifai, inafaa shar'an, lakini wenyewe sababu ya kuwa wamemtegemea Mungu sana hawataki hata kamwe kufanywa ruqya. Na sisi ikiwa maisha yetu haya tunaoishi ya dunia tutamweka Mungu karibu, tutengeneze alaka yetu sisi na Allah. Na tukisema kutengeneza alaka na Allah, imeeleweka kwamba sisi tuwe waja wa Mungu, tumwabudu yeye. Sasa kabla hatujakwenda sisi kwenye kumtakasia Mwenyezi Mungu hizo ibada ili tuwe karibu, twende katika lile jambo la kwanza ambalo ni la itikadi. La itikadi hili tulitazame, tulitafiti ndani ya nyoyo zetu. Hal sisi tumejenga mafungamano yetu ya kiitikadi kwanza na Mungu wetu? Tunaposema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, twajua maana yake nini? Kuna jambo ambalo yafaa tulizingatie sana. Makuraish walikataa la ilaha illallah moja kwa moja, hawakuhanya hanya, hawakusema ngoja kidogo tufikirie. Ilipokuja la ilaha illallah, kafaru bila ilaha illallah. Mnaweza kuniambia ni kwa nini walikataa la ilaha illallah? Ni kwa sababu walifahamu maana ya la ilaha illallah?
Au ni kwa sababu walikuwa hawajui faida yake na uzuri wake na maana yake ndipo kaikataa? Kuna mtu aweza akanijibu hii swali? Makureish kuikataa kwao la ilaha illa Allah ni kwa sababu waliifahamu ile la ilaha illa Allah yazungumza nini, au ni kwa sababu wao hawakuelewa maana yake wala faida yake wala uzuri wake ndipo wakaikataa? Kuna mtu aweza akanijibu hii swali? Naam. Naam. Walijua maana yake, walijua, sio? Ndipo wakaikataa. Naam, walijua ndipo wakaikataa. Vipi mtu ajue kitu kisha kikatae? Kwa sababu maana ya hili neno ni against ya ile itikadi yao. Kwa sababu wao wangesema nashhadu alla ilaha illa Allah, ni kama wao wameshakubali ile miungu 360 kwenye Al-Kaaba si miungu tena, na walikuwa hawako tayari kwa hilo. Sasa walielewa hili neno si neno la kusema tu. Wakisema watakuwa wamefanya nafyu kwanza, la ilaha, kwa sababu wale ni Waarabu. Wewe ukisema la ilaha ni tofauti na kusema la rabban, ni vitu viwili tofauti. Ukisema la rabban na ukisema la ilaha ni vitu viwili tofauti. Rabb, Mungu kwa maana ya Mungu muumba, Makureishi walikuwa hawana shida na hilo, walikubali wao. Hata Mungu athibitisha kwenye Qur'ani kwamba hata ukiwauliza wao muumba mbingu na ardhi, Mola wa wanadamu na mbingu na ardhi ni nani, watakwambia ni Allah. Lakini neno ilah walikataa, kwa sababu ilah ni Mungu muabudiwa. Sasa wakisema hakuna mwenye kufaa kuabudiwa, wameshapinga ile masanamu. Illa Allah, isipokuwa Mungu ni huyo. Mungu akatueleza kwenye Qur'ani namna walivyosema pia, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyu Muhammad yeye hii da'wa yake amekuja kufanya miungu yote hii yani iliyoko hapa awe Mungu ni mmoja tu ndiye mwenye kufaa kuabudiwa. Hili jambo ni la ajabu, walikataa. Sisi Waislamu wa leo la ajabu, sisi tumelikubali hili neno. Sisi tumelikubali hili neno lakini hatukulifahamu. Kivipi? Kwa sababu vitendo vyetu vinathibitisha hivyo. Vitendo vya Makureishi vilithibitisha kwamba wao wameelewa maana yake, ndipo wakakataa la ilaha illallah. Lakini sisi vitendo vyetu ni kuwa tumeikubali la ilaha illallah, lakini hatukuielewa maana yake. Sasa wewe ukisema ashhadu an la ilaha, mimi nakubali, manake naamini kwa moyo na ulimi wangu natemka, hakuna afaye kuabudiwa. Mnajua kwanza, lau utasema neno hili la kwanza ni ukafiri mtupu. Wewe ukisema la ilaha kisha usiendelee, iwe ndiyo itikadi yako, hakuna kafiri muovu zaidi yako. Manake umesema hakuna wanaofaa kwa, hakuna mwenye kuabudiwa, hakuna Mungu, hakuna kabisa Mungu, ndio maana yake. Kisha uliposema illa Allah ukafanya istithna kwamba ni mmoja tu ndiye tuliyemtoa kwenye hawa wote wasiofaa, anayefaa ni huyu mmoja tu ambaye ni Allah azza wa jalla. Anayefaa kufanya nini? Kuabudiwa, kuombwa, kusujudiwa, kutegemewa. Sasa kisha kupatikane katika sisi tuliosema hili neno, wachukue zile ibadat zile za kuomba, za kutegemea, za kujilinda, wawe wenda kwa vitu vingine vyovyote vile. Wende kwa mtu yuko kaburini amekufa, wewe wamuomba aliyekufa. Hii inaitwa shirki. Kwa nini shirki? Shirki ndugu zangu, si kuabudu kengine ukaacha kumwabudu Mungu. Hiyo ni moja katika shirki. Lakini shirki hasa ni kumwabudu Mungu pamoja na kitu kingine. Si kwamba wewe unapokwenda kunini useme lakini mimi namwabudu Mwenyezi Mungu. Si hatukatai wewe wamwabudu Mungu, lakini wamwabudu na huyo aliye kaburini. Na hiyo ndio maana ya shirki.
An tushrika billahi, an ta'buda ghaira Allahi ma'ahu, ni kumwabudu asiyekuwa Mungu pamoja na Mungu. Na ibada si kuswali tu, ibada hasa zile ibada qalbiyan, ukawa wewe una khauf kiasi cha kuwa yule unayemwogopa umempa nguvu na uwezo kama wa Mungu, hiyo ni shirki. Au ukamtegemea mtu ikawa wewe tawakkuluka ilaihi a'maq, umemtegemea yeye na ukaamini kwamba huyu aweza, bila yeye mimi nafa leo. Na ndio maana kuna shirki moja inaitwa shirkun khafi. Hii shirkun khafi haimtoi mtu kwenye dini, lakini tumetahadharishwa na mtume wetu. Mtume ataka kutukurubisha tuelewe maana ya shirki ni nini. Shirkun khafi ni pale unaposema Mungu akipenda na fulani, lau kama si Mungu na fulani mimi ningekuwa leo nishakufa. Nitawapeni huu mfano mdogo tu. Atoke mtu barabarani, avuka barabara hapa, ile wataka kuvuka gari yaje usiione wewe, Sheikh Behero akakushika mkono akakutoa gari hiyo ikapita kwa haraka kule, ukawa wasema leo kama si Mungu na Behero mimi ningekuwa nimekufa. Hiyo yaitwa shirkun khafi. Hilo pia tumekatazwa, pamoja na kwamba labda wewe nia yako hujamfanya Behero awe Mungu, wajua huu ni Sheikh Behero ni mwanadamu lakini amenisaidia. Lakini pia tuambiwe turekebishe kwenye yale maneno, sema lau kama si Mwenyezi Mungu kisha na Sheikh Behero mimi leo ningekuwa nishagongwa na gari. Hapo utakuwa hujafanya makosa. Mumeelewa ninachokikusudia? Kwa kuogopewa shirki, mpaka jambo la kawaida ambalo mwanadamu aweza kulisema tumerekebishwa tusiliseme, tuelewe ya kwamba yoyote mwingine hana uwezo kama wa Mungu. Ukisema lau kama si Mwenyezi Mungu na Behero, basi wewe ushamfanya Mwenyezi Mungu na Sheikh Behero ni sawa. Lau kama si Mwenyezi Mungu na Sheikh Behero, huwa ushamfanya Mwenyezi Mungu na Sheikh Behero ni sawa, na haitakiwi. Lau kama si Mwenyezi Mungu kisha na Sheikh Behero. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi zote ambazo ni ibada, anayestahili kufanyiwa ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kwenye Qur'ani Luqman amwambia mwanawe, ya bunay la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulma iliyo kubwa. Sisi wengi twasikia dhulma dhulma, hatuelewi maana dhulma nini. Dhulma siku zote awe dhulm ni kuchukua haki ya mwenyewe ukampa asiyestahiki. Mimi leo nikachukua chako nikakifanya changu kimabavu, wakati si haki yangu, mtasemaje? Nimefanya nini? Nimefanya dhulm. Wa dhulm dhulumatu yawm alqiyama. Na hii ni dhulma ya wanadamu wao kwa wao, sababu Mwenyezi Mungu kwenye hadithi qudsi asema, ya ibadi inni haramtu dhulm ala nafsi. Yeye Mungu mwenyewe ameharamisha dhulma, yeye hafanyi, ameiharamisha juu ya nafsi yake. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya huko kudhulumiana na hilo jambo la dhulma baina yenu pia iwe ni haram. Fala tadhalamu, musidhulumiane. Sasa hapa kwa nini huyu Luqman amwambia mwanaye inna shirka la dhulmun adhim? Mumefahamu sasa maana yake ni nini? Ni kwa sababu tunapoabudu vitu vingine tumechukua zile ibada tukampa asiyestahiki, itakuwa sisi tumemdhulumu Mungu wetu. Twafundishwa sisi na hadithi, alipoulizwa Mtume amuuliza Muadh, haki ya Mungu ni ipi, ya haki ya waja ni ipi? Mungu alisema haki yake yeye Mungu, haki yake yeye kwa kujiwekea yeye mwenyewe juu yetu sisi ni tuamwabudu yeye peke yake. Ndipo ikawa wewe ukifanya shirki ukachukua ai nau min alibadati hizi, hata kuapa ukaapa kwa jina la mtu mwingine, ushamdhulumu Mungu. Ndio ikaitwa hiyo ni dhulmun adhim, ni dhulma kubwa.
Kwa hivyo kwenye mada yetu leo tutaka tumalize hivi: tukitaka sisi kuwa ni waja wema, tutengeneze alaka yetu na Mwenyezi Mungu. Na ili tuweze kutengeneza alaka yetu na Mwenyezi Mungu iwe ni mzuri, kwanza kabisa tutengeneze itikadi zetu. Tuwe ni watu waumini wa kikweli, twenye kumwamini Mwenyezi Mungu, kumtegemea na kumuomba. Yani Mungu awe ni kila kitu chako. Kando na hayo yote, ujaze mapenzi, ukumbuke yale yote Mwenyezi Mungu aliyokupa. Utapata naturally wewe umempenda Allah Azza wa Jalla. Hata kule kumuogopa kwako Mungu iwe ni kumuogopa kuwa karibu naye zaidi. Haya maneno huwa nayakariri kila siku, kila siku nayasema haya maneno. Kiswahili, ukimuogopa mtu utamkimbia ama utakuwa karibu naye? Mtu kama umuogopa utamkimbia. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haogopewi hivyo. Mwenyezi Mungu kumuogopa kwetu ni kuzidi kuwa karibu naye. Kila ukiwa karibu na Mungu ndio inayoita takwa. Utakuwaje karibu na Mungu? Ni kwamba wewe kila alipokuamrisha Mwenyezi Mungu upo wafanya yaliyoamrishwa, na kila alipokukataza Mwenyezi Mungu wajiepusha, na ukikufika binadamu pia ukafanya la makosa waomba msamaha daiman. Hiyo ndio inaita takwa. Sasa ukijenga huo ukaribu na Allah Azza wa Jal, bila shaka umejitakia mafanikio, na ni ishara ya kwanza kwamba wewe ni mja mwema. Uwe mweupe, uwe mweusi, uwe wavaa koti, uwe wavaa kanzu, uwe wewe ni mrefu, uwe ni mfupi, watu wakuite shekhe, watu wakuite mvuvi, wakuite. Ukijenga alaka ya kimsampuli hiyo baina yako na Mungu, wewe ushakuwa abdun salih, ushakuwa mja mwema. Na mengine yatafuata inshallah katika darasa yetu ya Jumanne ijayo, ikiwa Mungu atatuweka hai na uzima. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.